Angalia Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii adhimu kwanza ya kufika Nyantira. Sijawahi kufika mie huku, leo ndio mara yangu ya kwanza, na ratiba zangu ni ngumu, na nilimwambia Aisha sitoweza, lakini akaniambia dada, naomba uje japo dakika 5 tu. Nikasema inshallah nitakuja. Tupo katika sherehe muhimu kwa dini yetu tukufu ya Kiislamu, sherehe ya kusherehekea mazazi ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni nuru ya umma, mtume ambaye ni rehma kwa walimwengu wote, kama alivyomsifia mwenyewe mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa fadhila zake, kwa ukubwa wake, kwa utukufu wake, sisi hatuna budi kumsherehekea, hatuna budi kumswalia kwa wingi, hatuna budi kufurahia mazazi yake. Katika kufurahia haya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitawakumbusha kidogo tu katika yale ambayo yeye mwenyewe mtukufu wa daraja ametukumbusha sisi na kututaka tuyafanye. Tutakumbushana kidogo kuhusiana na swala zima la malezi ya watoto. Kwa nini napenda sana kuyazungumzia malezi? Kwa sababu umma sasa unakuelekea siko, na kama sisi kama akina mama, kama wazazi, kama walezi hatutofanya juhudi ya ziada katika kuwatazama watoto wetu, tutakosa wa kutuombea dua tukifa, kwa sababu sisi tunatenda, lakini iko siku tutafanyaje? Tutaondoka. Na tunaambiwa katika hadithi, idha mata ibn adam, anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bih, au elimu yenye manufaa, au waladun salih yad'u la, au mtoto mwema atakayekuombea dua. Kila mzazi anatamani yeye akiondoka hapa duniani awe ameacha mtoto ambaye atakuwa akimwombea dua, atakuwa akimtolea sadaka, atakuwa akiendeleza yale mema ambayo mzazi wake alikuwa anayafanya. Lakini kwa haya maendeleo tulionayo leo ya sayansi na teknolojia, kama hatutokuwa makini, tukiondoka ndio yetu yatakuwa yamekwisha, kwa sababu dunia inakwenda resi kupita kiasi, na kila kukicha afadhali ya jana. Kwa nachopenda kuwahusia kina mama wenzangu, sasa hivi sisi tunatakiwa tuwe wajanja katika malezi ya watoto, kwa sababu watoto wetu wametuzidi kama hatua 10 hivi mbele. Watoto wetu wanajua mengi ambayo sisi hatuyajui. Watoto wetu wanafundishwa mengi ambayo sisi hatukusomeshwa huko kabla. Watoto wetu wanaingizwa katika mambo mengi ambayo sisi wazazi hatuyajui. Kwa wale wazazi ambao wana watoto wako sekondari pamoja na vyuo vikuu, watoto wetu hawa Tuwe na utamaduni wa kuzungumza nao mara kwa mara, wasivutwe na yanayoendelea huko mashuleni na huko mavyuoni. Mtoto akija kwako anaweza akajifanya ni mtakatifu sana, lakini akitoka huko nje anayoyafanya ukija kusikia unaweza usiamini. Siku hizi kwenye vyuo vikuu kuna kitu kimeibuka kinaitwa house party. Kimeibuka mno, karibu kwenye vyuo vyote wanapoingia wale wanafunzi wapya first year, kuna hizo zinaitwa house party. House party kwa jina unaweza ukaona kama ni kitu kizuri, lakini yanayoendelea humo ndani ni mtihani mzito. Kwenye house party wanajiorganize wanafunzi, wanaweza wakawa 10, wanaweza wakawa 20, wanaweza wakawa 30, wanachanga pesa zao, kisha wanaenda kwenye nyumba mojawapo. Ima nyumba hiyo wanakuwa wameikodi au nyumba ya mmoja wao, ambayo wale ambao wazazi wao hawana umakini. Lakini wakifika huko, kama mtoto wako wewe, ndio wale watoto wa shamba wa shamba, hajazoea kunywa pombe, hajazoea kuvuta bangi, basi atainywa siku hiyo katika namna ambayo yeye mwenyewe wala hatojua kama anakunywa pombe. Katika zile zile juisi ambazo zinakuwa zimeandaliwa, ndani yake kumetiwa pombe, tena pombe kali. Katika zile keki zinazoliwa, content mojawapo ya keki hizo ni bangi. Kwa hiyo mtoto ataona wanakula nini? Keki. Lakini akishakatiwa kipande cha keki akakila, tayari ameshavuta bangi, tena katika namna ambayo yenye athari zaidi, kwa sababu imeingia moja kwa moja ndani ya system ya mwili. Lakini atakunywa juice, yeye anajua anakunywa nini? Juice. Lakini kumbe ndani ya juisi hiyo kuna pombe kali imechanganywa ndani yake. Kwa kitakachotokea, kwa sababu yeye ni mgeni kwenye mambo hayo, lazima atalewa. Sasa akishalewa, akija kushtuka, wakati pombe tayari imesha kwisha, tayari kama alikuwa bado ni msichana, kashapoteza msichana wake, na aliyempotezea huo msichana hamjui, kwa sababu akili ilikuwa sio ya kwake. Akiishia tu kupoteza usichana, huyo ana afadhali. Lakini mabinti wengi kwenye house party wamekuwa wakiingiliwa mbele na nyuma. Kwa hiyo binti akija kushtuka, usichana hana, na nyuma kirinda kishafanya nini? Kishaondoshwa. Ni mtihani ambao unawakuta mabinti wengi sana. Tunakutana na kesi nyingi za aina hiyo, kwa sababu baadhi ya mabinti akishafika katika hali hiyo anapata athari za kisaikolojia. Mwenyewe alikuwa ametunza usichana wake, ghafla anashtukia usichana wake umeondoka na aliyeuondoa hamjui. Mwenyewe alikuwa hajawahi kuwaza hata siku moja kwamba ataingiliwa kinyume na maumbile, anajikuta tayari kashaingiliwa kinyume na maumbile. Kwa wako mabinti wanachanganyikiwa kabisa na kusoma wanashindwa, kumweleza mzazi wake hawezi. Ghafla unashangaa mtoto karudi nyumbani ameacha chuo, sababu hajui aliyemfanyia hivyo nani. Kwa hiyo wavulana wote hana macho ya kufanya nini, ya kuangalia. Huu mtihani ni mkubwa na uko sana sasa hivi katika vyuo vyetu. Kwa miongoni mwetu kina mama ambao tuna watoto wako kwenye vyuo vikuu, wako kwenye sekondari, hasa form 5 na form 6, jamani, tuseme nao sana. Tuwe na utamaduni wa kusema na watoto wetu, tuwe na utamaduni wa kuwatahadharisha. Si kila unachosikia kitu na wewe uingie katika kitu hicho bila kujua kwa undani hasa asili ya jambo ni nini.
Kinyume chake tutajikuta watoto wetu wanaharibikiwa. Mwingine akishaanza ndo haachi, anaendelea kwa anakuwa muhuni wa kutupwa. Sababu anaona ninalinda nini tena kati kitu kishafanya nini, kimeshatoka. Kwa kama alikuwa amejihifadhi, anaona umuhimu wa kujihifadhi tena haupo. Kwa mama zangu, katika zama tulizonazo malezi ni magumu mno. Kuna sisi tunahitajika tuwe mbele katika kuyasoma mazingira na kujua mambo namna yanavyokwenda katika dunia tulionayo hii leo. Watoto wetu wengi wanaingia kwenye usagaji, watoto wetu wengi wanaingia kwenye liwati, watoto wetu wengi wanaingia kwenye uvutaji wa bangi na uvutaji wa sigara, watoto wetu wengi wanaingia kwenye ulevi, lakini sisi wazazi wao habari hatuna, kwa sababu wakija nyumbani ni watakatifu kama wao hakuna. Lakini kumbe wakitoka nje ya majumba yetu, basi mambo wanayoyafanya ni makubwa. Katika miongoni mwa mambo ambayo tumehusiwa tuyafanye katika majumba yetu ni ule usia wa Nabiillahi Zakaria ya kuwa na utamaduni wa kuwachunguza watoto vyumbani mwao mule, tuwe tunaingia kufanya inspection. Mabegi yao ya shule tuwe na utamaduni wa kuyafanyia inspection. Jamani, inspection ni ukaguzi, yaani kulichukua ukalichambua chambua ukajua humu ndani kuna nini. Kuingia chumbani kwake ukafungua begi lake ukaliangalia, kuangalia kabatini kwenye nguo zake. Unaweza ukashangaa siku unakwenda kupekua ukachanganyikiwa. Kuna mama mmoja alihudhuria kwenye semina moja ya malezi, nikalizungumzia jambo la kufanyia watoto ukaguzi. Alivyokwenda kufanya ukaguzi, mama yule alizimia, kwa sababu alimkuta binti yake ambaye yuko kidato cha 4 anamiliki uume wa bandia. Anamiliki uume wa bandia. Na alipoulizwa anasema mimi nimeanza kuutumia kama miaka 3 iliyofanya nini iliyopita, naogopa kupata mimba, kwa namaliza hamu zangu mimi mwenyewe. Umejuaje mambo haya? Anaambia nimeona mtandaoni. Nikaulizia, nikaelekezwa ambako vinapatikana. Kwa na yeye akaenda akajinunulia, wenyewe wanaviita vibrator. Kwa hiyo mwenyewe anajishughulikia mwenyewe. Ukashangaa unaona mtoto ametulia chumbani kimya, kafunga mlango, kumbe yuko anajishughulikia yeye mwenyewe. Anaogopa asipate mimba, lakini anapoteza usichana yeye mwenyewe. Haya mambo mama zangu yapo. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuwakagua watoto. Tukiwakagua tutakutana na vitu ambavyo kama ameanza unaweza ukamsaidia asiendelee. Inawezekana anayafanya kwa sababu hajui madhara yake. Inawezekana anafanya kwa sababu ya ushawishi ambao ameupata kwa rafiki zake, lakini ukajua, ukakaa naye chini, ukamwelewesha, huenda ikawa ni sababu ya kumnusuru akaishia hapo alipofika na asiendelee mbele. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuwakagua watoto. Lakini kingine, kuwajua rafiki zao. Watoto wetu wengi wanaharibiwa na marafiki. Wewe mama, si vibaya kuwajua rafiki wa watoto wako. Ikiwezekana wajue mpaka wazazi wa hao rafiki wa watoto wako. Itakusaidia kujua mwanao anaishi na watu wa aina gani, anasuhubiana na watu wa aina gani, ili ujue mtoto wangu wa rafiki zake wa aina hii. Kama ni wa marafiki wazuri, umshajiisha aendelee kuwa nao, na kama ni marafiki wabaya, utafute mbinu za kumwengua kwa marafiki hao ambao ni wabaya. Watoto wengi wameingia kwenye matendo maovu kwa kushawishiwa na rafiki zao. Kwa nawahusieni akina mama wenzangu, kama ninavyoihusia nafsi yangu, tuongeze umakini katika malezi ya watoto wetu, kwani zama zimebadilika na zama zimeharibika. Utandawazi Unatuulia watoto wetu wakiwa bado wako hai. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.